Laana wewe. Unafanya nini hapa?
Yaani huyu ni ana mambo ya ushirikina huyu. Ni anapenda ushirikina. Kaka kichawi chawi sijui lipoje.
Nyi watoto vipi? Ina maana mkiniona mimi naenda porini kutafuta dawa, mkajua nataka nimloge mama yenu au? Kwa hiyo nikitafuta dawa zangu za chango, nyinyi mawazo yenu namloga mama yenu. Ili iweje sasa? Kwa kitu gani haswa? Kwa taarifa yenu mimi naenda porini natafuta dawa za kunisaidia mwenyewe, nina chango mpo. Sio kila kitu mpaka mjue.
Toka lini? Toka alivyokuja mule ndani akawa anaumwa chango.
He? Kwa hiyo nikiumwa chango nataka nitangaze? Jamani naumwa chango eh. Chango naumwa najua mume wangu peke yake mpo. Kwa hiyo nyinyi hapo sio lazima mjue.
Wewe mwanamke wewe, yaani wewe mwanamke wewe.
Mwanamke fisadi wewe, na mamangu akizurika tena.
Utatutambua.
Mm. Mm.
Kama kibatari kimezima, moyo wangu ushazizima, mapenzi yanatesa kinoma. Nimekubali.
Tumekuja kwako tumekukosa. Tukaelekezwa uko hapa shambani. Tukaja mpaka hapa ndo tumekukuta, tuna shida, tumekuja mjomba.
Shida gani tena wajomba zangu?
Yaani mjomba, tumepita njiani tumekutana na yule mwali Kigego. Anachuma chuma vilawa kwa ajili ya kazidi kumponda mama yetu, yani asionekane kabisa. Maana yani anajisikia raha mama.
Mwali Kigego?
Sule mama tunaoishi naye mule ndani.
Ah, mama yenu wa kambo.
Yaani anaupenda ushirikina mjomba, anajisikia raha. Hey.
Tabia gani ule? Yaani tabia zake za ushirikina aache tu bwana. Eh?
Mjomba, naomba tusaidie. Yule mwanamke yule atatupa wazimu.
Ah. Sasa jomba zangu kuhusu hilo limefika. Alisema yule mwanamke yule atakipata. Atakipata cha mtema kuni. Hajui jinsi gani ninavyomhangaikia dada yangu mpaka mimi hadi namhangaikia dada yangu mpaka apone. Hadi kwa hali na mali yani. Hapo nataka kunifumua akili zangu kabisa.
Sasa mjomba, hapa unapotuona hivyo, hata maji kwenda kuoga tumeona machungu. Hata nguo tujabadilisha. Kwa hiyo sisi ache tukaoge.
Na mjomba wenu mkubwa, kesho tunaweza tukaja kwenu. Umeona? Maana yake haiwezekani. Sasa kesho asubuhi mimi naweza nikaja au yeye hapo. Yaani wote, umeona kama akipanda kazi nyingi.
Haya, kwa heri.
Mjomba, sisi tunaenda.
Ah, sawa, natakia safari njema eh.
Haya.
Na wewe fanya kazi salama.
Ah, mjomba wangu wewe.
Malipo ni kesho. Ona bosi wa leo ndo tenda mema, nenda zako, malipo ni kesho. Mtenda dhambi wa leo ndo mlokole wa kesho. Eh? Mtenda dhambi wa leo ndo mlokole wa kesho.
Oh. Nakwaje basi? Kazi kama samahani. Mimi bwana, kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye wakati natoka Morogoro. Aliniambia kwamba nikifika Dar kuna sehemu nifike niulizie. Umeona? Nilikuwa namuulizia bro mmoja anaitwa Yusufu. Maana wakati natoka Morogoro nilikuwa nawasiliana naye. Ila nilipofika Dar es Salaam stendi, kila nikimpigia simu hapatikani. Kila nikimpigia simu hapatikani.
Okay, sasa leo utakuwa simu yake mizima chaji.
Na mimi sijajua, na hapa Dar es Salaam mimi sina uwenyeji wowote. Kwa naomba msaada wako mwanangu. Na ameniambia kwamba anakaa mtaa huu hapa huu.
Ila sawa, hujapotea. Mimi ni mwenyeji. Na huyo mzee mimi namfahamu vizuri tu.
Nahitaji msaada wako, naomba unisaidie.
Poa. Mimi mzee namjua. Umeona hii barabara huyo?
Ndio.
Hii barabara unaenda nayo hivi?
Hii hapo.
Eh, unakatisha hivi.
Ndio.
Ukishafika pale unakuta dereva boda boda.
Ndio.
Ukishakuta pale unauliza. Yaani ukishauliza umefika.
Ah.
Eh.
Basi poa brother.
Poa basi.
Haina noma.
Poa, Mungu anielekee nini?
Ah, haina noma.
Inanibidi niseme yale ya moyoni, usinifanye siseme. Inanibidi niseme yale ya moyoni, usinifanye siseme. Inanibidi niseme yale ya moyoni.
Usinifanye siseme, inanibidi niseme yale ya moyoni, usinifanye siseme. Inanibidi niseme yale ya moyoni, usinifanye siseme. Ona viatu vyangu vishajichora barabara ya kwenu, na juzi nimepora kwa ajili yako wewe demu. Baby why you make me cry, utanifanya mpaka bati ni die. Baby why you make me cry, utanifanya mpaka
Anko. Shikamoo. Mzima. Mimi nina shida na baba yangu sijamuona. Uko ajaje?
Babako. Yeah. Nyumbani hajafika?
Mimi nyumbani sijamuona.
Sasa kuna tatizo gani?
Mimi nina shida naye tu, unajua tena mambo ya nyumbani.
Wewe nielezee, mimi nikija nitamwambia.
Naomba mfikishie baba, maana mimi na baba hatuelewani. Yaani kama kaniokota. Kwa hiyo naomba umwambie huyo mke wake mambo ya kwenda kuchuma chuma vidawa dawa vyake kwenda kuzidi kumloga mama yetu ashindwe na alegee. Aendelee kumloga yeye.
Kupo wapi hadi ukamwona mama yako anachuma dawa?
Wakati mimi naenda njiani, mimi nimemwambia dadangu, dada nisindikize wapi kwa kina Rehema. Nini? Nikadai nini madeni yangu. Tunapita njiani tunakutana naye. Anaanza kuchuma chuma afu anasema yeye dawa ya chango. Hivi kweli?
Basi haina shida. Mimi nitakutana naye, nitamuelezea. Tutajua ili tatizo lilishaje.
Maana mimi nina uwezo nikachukua hata mjiwe nikampiga nao nikamharibu akili yake. Maana mimi na baba hatuelewani. Kwa hiyo naomba mfikishie ujumbe.
Sawa, mimi nitamwambia nikikutana naye nitamwambia.
Haya, kwa hiyo.
Sawa, msalimie mama.
Ooh, yeah.
Daydream himself.
Ah. Baby, ooh, kwa nini uniumize? Yeah. Ah, I say true. Kwa nini unipoteze wewe? Ah, baby, ooh, kwa nini uniumize? Ah, ah, yeah, I say true. Kwa nini unipoteze baby we? Nilipiga hodi kwako ukasema mimi ni mgeni wako, moyoni ukanitupa mimi mwenzako kama kigaragaosi, yeah. Nikaenda mpaka kwako ukanitambulisha kwa wazazi wako. Mawazo yangu leo wewe yapiga kitanzi. Baby why, baby why, baby why, my baby, why my baby, baby why, baby why, baby why umenifanya mnyonge baby, baby ooh, kwa nini we uniumize? Yeah, I say true. Kwa nini unipoteze baby we? Mimi ni samaki mwenye maji mengi ya kuelezea moyoni, ila nashindwa, ila siwezi.